Shukuru sana na tunapongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi kama vijana wasomi wa chuo kikuu tutakwenda kusema kuhusu mazuri haya mahala popote, tukizingatia mama mwenyewe anasema msiende kubishana kwa kupayuka, endeni mkajibizane kwa hoja, msilalamike, leteni namna ya kutatua changamoto ambazo zinawakumba. Kwa sisi kama wasomi wa chuo kikuu kwa mkoa huu wa Tabora tunakuahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, na tunaomba kupitia jukwaa hili ufikishe salamu zetu nyingi kwa Mama Samia, Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tunatambua juhudi zake, tuko pamoja na yeye, tutasimama na yeye bega kwa bega.
Mwaka wa fedha wa 2020/21 bajeti ya mikopo ya elimu ya juu ilikuwa bilioni 46 464. Mwaka wa fedha 2021/22 fedha imeongezeka mpaka bilioni 570. Alafu anakuja mtu anakuambia serikali ya CCM haijafanya kitu. Hana akili sawa sawa. Mwaka wa fedha 2022/23 serikali ya CCM inaongozwa na Samia imetoa bilioni 654 kugharamia elimu ya vyuo vikuu.
Naomba tukae tukitambua chuo kikuu mkoani Tabora ni AMUCTA pekee. Kwa nini nimesema hivyo? Nina maana kwamba tunayetumia fedha ya serikali kwa mkoa wa Tabora ni AMUCTA pekee. Piga kelele kwa CCM. Baada ya kusema hayo, wito wangu kwenu, naomba tuwe mabalozi sehemu yoyote, mahala popote, na tusiwe na aibu wala kusita kusema maneno matamu mazuri yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Mama Samia oye!
Tunapozungumza full dominant day night dwellers, tunazungumzia Archbishop Mihayo University. Tunaposema bilioni 654 ni pesa nyingi, ni pesa ambayo leo hii mifano tunayo. Wapo watu katika ada milioni 1,260,000, serikali inalipa bilioni 1,200,000, tunabaki tunalipa 60,000. Mama Samia safi. Tunapoambiwa vijana, serikali ya Samia inafanya kazi, tuwe na haya ya kusema, na kwa sababu tuna ushahidi, mimi leo nataka niwaambie kijana wa Chama cha Mapinduzi hasa wa AMUCTA haupaswi kuyumbayumba, kwa sababu yanayofanywa unayashuhudia kwa vitendo.
Najua nyinyi mnajua mambo mengi. Ukija mimi kama katibu mmoja wa vijana ukaniambia, katibu mmoja wa vijana, kupitia changamoto hizi za serikali, maji, afya, elimu, nini, sasa hivi kuna mambo mengi, kuna kupanda kwa bidhaa, kuna kukatika kwa umeme, kukatika kwa maji. Mnapopata tafiti zenu na data kamili, njoni mshauri katibu. Kupitia hili umoja wa vijana inatakiwa kuwashauri wazee kule ambao ni Chama cha Mapinduzi, ili tatizo hili au changamoto hii itatulike, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Ndiyo maana Chama cha Mapinduzi kupitia wazee wetu wa nyuma wakina Jakaya walianzisha umoja wa vijana wa vyuo na vyuo vikuu kwa mantiki hiyo, sio kwa kukutana kwenye vyuo kuhakikisha tuna umoja wa vijana, tuna wanachama katika vyuo vyetu, au kipindi cha uchaguzi kikifika tuwatumie. Hapana, ni kwa ajili ya kukisaidia Chama cha Mapinduzi kama wasomi. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo mjue na mtambue mna jukumu hilo, tusikae tu huko tukasoma tufanye nini.
CCM, CCM.